Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tukiangazia vivumishi, na vivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino. Tuliandika aina za vivumishi. Vivumishi ni vya aina aina: vivumishi vimilikishi, vivumishi vya idadi, vivumishi viulizi, vivumishi vya sheria, vivumishi au vionyeshi, vivumishi takriri, vivumishi visisitizi. Vivumishi vya idadi hugawika kwa vivumishi vinavyotaja idadi kamili na visivyotaja idadi kamili, na vile vinavyotaja nafasi katika orodha au msururu, kama vile wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwanafunzi wa kwanza, mwanafunzi wa pili, mwanafunzi wa tatu, cha pili, cha nne, na kadhalika. Vile vile tuliangazia kuhusu vivumishi viulizi, hujibu ni maneno ya kuuliza kama vile ngapi, ipi na gani. Na nilisema vizuri neno gani halichukui kiambishi ngeli. Naam, sasa leo tunaangazia kuhusu vivumishi vya pekee au halisi. Vivumishi vya pekee au halisi. Je, vivumishi vya pekee ni vivumishi vya aina gani? Vivumishi vya pekee ni vivumishi vinavyotumiwa kwa njia ya kipekee. Ni vivumishi vya pekee ni vivumishi vinavyotaja vivumishi vya pekee ni vivumishi vinavyotumiwa kwa njia ya kipekee, vinavyotumiwa kwa njia ya kipekee, njia ya kipekee, njia ya kipekee, kwa njia ya kipekee. Kila kivumishi huwa na matumizi mahususi. Kila kivumishi huwa na matumizi mahususi. Kila kivumishi huwa na matumizi mahususi mbali na kingine, mbali na kingine, mbali na kingine, mbali na kingine. Vivumishi vya pekee vina mizizi. Vivumishi vya pekee vina mizizi kama vile ote, oote, enye, enyewe na ingine. Mizizi kama vile ote, oote, oote, enye, enyewe, enyewe, ingi, ingine, ingineo, ingine, ingineo na ingine, ingine, ingine. Kwa hivyo vivumishi vya pekee vina mizizi ote, oote, enye, enyewe na ingine. Kumbuka ya kwamba kila kivumishi huwa na matumizi mahususi mbali na kingine. Kwa hivyo vivumishi vya pekee vina mizizi ote, oote, enye, enyewe na ingine. Kumbuka ya kwamba mizizi hii. Kumbuka ya kwamba ina maana tofauti tofauti. Ina maana tofauti tofauti, kila neno lina maana mahususi. Kwa hivyo wacha nianze na ote. Ote Je, ote inamaanisha nini? Na unapotumia katika sentensi unatumia vipi? Ote, kivumishi hiki hutumiwa kwa maana ya bila kuacha kitu. Kivumishi hiki hutumiwa kwa maana ya bila kuacha, kwa maana ya bila kuacha, bila kuacha, bila kupakiza, bila kuacha. Yani kila kivumishi yani kitu kizima kinachozungumziwa bila kupakisha. Yani kitu kizima kinachozungumziwa bila kupakisha, bila kubakiza, bila kubakisha. Kumbuka kwamba neno ote hutumiwa kwa maana ya bila kuacha, yani kitu kizima kinachozungumziwa bila kubakisha, bila kupakisha. Mifano katika sentensi, ote bila kubakisha, bila kuacha. Mfano katika sentensi, minazi yote imekatwa. Minazi yote imekatwa. Minazi yote imekatwa. Kwa hivyo neno yote ni kivumishi cha pekee, na ina maana ya kwamba minazi yote, yani mnazi mzima imekatwa, hakuna kitu kimeachwa pale. Kumbuka kwamba neno ote inamaanisha bila kuacha, bila kubakisha, yote, yani minazi yote imekatwa. Vikapu vyote vitauzwa kesho. Vikapu vyote vitauzwa. Vikapu vyote vitauzwa kesho. Vikapu vyote vitauzwa kesho. Kumbuka kwamba hakuna kupakisha hata kikombe kimoja. Vyote vitauzwa. Watetezi wa haki za watoto wote, watetezi wa haki ya watoto wote watatuzwa. Watetezi wa haki za watoto wote, haki za watoto wote watatuzwa. Kwa hivyo wote wanaotetea haki za watoto watatuzwa. Haya, mfano zaidi, wanafunzi wote wa darasa la nane, wanafunzi wote wa darasa la nane hawatafanya mtihani, hawatafanya mtihani, hawatafanya mtihani wote bila kubakisha hata moja. Wanafunzi wote wa darasa la nane hawatafanya mtihani. Kwa hivyo matumizi ya ote inamaanisha bila kubakisha, yani bila kuacha, yote, yani kwa jumla.
Vile vile kuna oote. Oote, oote. Vile vile kuna oote. Je, oote inamaanisha nini? Oote, nitie mtoto yeyote, uniletee kitabu chochote, yaani bila kubagua. Bila kubagua. Mwalimu yeyote atafunza lugha ya Kiswahili, yani bila kubagua. Kwa hivyo hutumiwa kwa maana ya bila kubagua. Hutumiwa kwa maana ya bila kubagua, bila kubagua, bila kubagua, yani bila kuchagua, bila kubagua, yani kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua, bila kubagua, bila kubagua, bila kubagua, yani kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua kitu miongoni mwa vingine. Yani kuwepo kwa uhuru, yani kuwepo kwa uhuru, kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua miongoni mwa kitu miongoni mwa vingine, kitu miongoni mwa vingine, miongoni mwa vingine. Kwa hivyo oote hutumiwa kwa maana ya bila kubagua, yani kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua kitu miongoni mwa vingine. Kwa hivyo nitolee kitabu chochote, nimitie mwanafunzi yeyote, letee kikombe chochote, yani bila kubagua, kuwepo kwa uhuru wa kuchagua au kuteua vitu miongoni mwa vingine. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mwanafunzi yeyote aje hapa. Mwanafunzi yeyote aje hapa bila kubagua yeyote. Vile vile mfano mwingine, nunua tunda lolote, nunua tunda lolote ulitakalo, takalo, tunda lolote, maanisha tunda lolote. Waweza unataka embe, maembe, wengine wanataka tikiti maji, wengine. Kwa hivyo chaguo ni lako sasa. Unapewa kuwepo kwa uhuru, unapewa uhuru wa kuchagua. Nunua tunda lolote ulitakalo. Nunua tu lile tunda ambalo unalitaka kati ya matunda mengine mengi. Haya. Mfano mwingine, chakula chochote kitafaa kwa sasa. Chakula chochote, chakula chochote, chakula chochote kitafaa kwa sasa. Chakula chochote, yaani ukiniletea kila aina ya chakula, Kiwe ugali, kiwe wali, nitakula. Chakula chochote kitafaa, kitafaa kwa sasa, kitafaa kwa sasa. Mfano mwingine, mgonjwa wowote, mgonjwa yeyote, mgonjwa yeyote, mgonjwa yeyote wa ukimwi, mgonjwa yeyote wa ukimwi atapewa pesa, atapewa pesa. Mgonjwa yeyote wa ukimwi atapewa pesa. Yaani mgonjwa yeyote, awe msichana, awe wa kijinsia wa kike au kiume, awe mtoto, awe mkubwa, mgonjwa yeyote wa ukimwi atapewa, yani bila kubagua, atapewa pesa. Haya. Aha. Mwalimu yeyote anastahili, mwalimu yeyote anastahili kufunza, anastahili kufunza wanafunzi, anastahili kufunza wanafunzi maadili mema, maadili mema. Mwalimu yeyote anastahili kuwafunza wanafunzi maadili mema. Yaani awe mwalimu wa hisabati, awe mwalimu wa sayansi, awe mwalimu wa historia, elimu ya jamii, awe mwalimu wa somo la dini, mwalimu yoyote awe mwalimu mkuu, awe naibu mwalimu mkuu, awe mwalimu wa zamu, mwalimu yoyote anastahili kuwafunza watoto maadili mema. Nyingine ni enye. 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 Je, enye inamaanisha nini? Hutumiwa kwa maana ya kumiliki. Hutumiwa kwa maana, hutumika kwa maana ya kumiliki. Hutumika kwa maana ya kumiliki. Maana ya kumiliki, enye, maana ya kumiliki au kuwa na kitu au hali fulani, au kuwa na kitu, kuwa na kitu, kuwa na kitu au hali fulani inayorejelewa, au hali fulani inayorejelewa, hali fulani inayorejelewa, au hali fulani inayorejelewa, inayorejelewa. Kivumishi enywe hufuata na nomino. Kivumishi enye, kivumishi enye, kivumishi enye hufuatwa na nomino. Kumbuka kwamba enye inamaanisha kwamba maana ya kumiliki, kuwa na kitu fulani au hali fulani inayorejelewa. Kwa hivyo hufuatwa na nomino. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mtoto mwenye mkoba mweusi ni wangu. Mtoto mwenye mkoba mweusi ni wangu. Mtoto mwenye mkoba mweusi ni wangu. Ni wangu. Mtoto yupi? Mwenye mkoba mweusi. Nguo zenye maua zinavutia. Nguo Mlima wenye fisi unaogofya na kadhalika. Kwa hivyo naona muda unazidi kuyoma. Hadi tutapokutana wakati mwingine, nawatakia siku njema. Asanteni.